Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Anaitwa Fatma Hassan, ni moja ya warembo ambao tunajivunia sana kwenye tasnia ya utangazaji kwa sababu ni moja ya kina dada ambaye ana talent kubwa sana ya utangazaji kwa muda mrefu sana na amesha prove kwa sababu ni moja ya kina dada ambaye anatizamwa pia kama mfano wa kuigwa hasa kwa wadada wengi ambao wanatamani sana kuweza kufanya kazi ya utangazaji. Ukipita kwa wadada wawili kama sio watatu ambao wanatamani kuwa watangazaji, ukimuuliza ni nani ambaye amekushawishi kuwa mtangazaji, hata acha kulitaja jina la Fetty Fatma Hassan, kwa sababu ni moja ya kina dada ambaye ana mchango mkubwa sana hasa kwenye tasnia hii ya kiburudani kutoka nyumbani Tanzania. Lakini pia ni muda sasa umepita tangu aweze kustop kufanya utangazaji, ni baada ya kuamua kuweza kufanya masuala mengine ya kibiashara ambayo alisema yeye ni moja ya vitu ambavyo vimemfanya yeye kuweza kusimama kwenye swala zima la utangazaji na kuangalia upande mwingine wa maisha. Lakini pia ni time ambayo watu wengi wameimiss sauti yake kwa kuto kumsikia akifanya vile ambavyo alikuwa anafanya kupitia show ya XXL ya Clouds FM ambayo ulikuwa unaisikiliza Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 7 kamili mchana mpaka saa 10 kamili jioni. Kwa hiyo ni moja ya vipaji vikubwa sana ambavyo tunavijivunia Tanzania, hasa hasa kwenye upande wa utangazaji. Sasa kulikuwa kuna story kwamba Fetty ni moja ya kina dada ambaye anatazamiwa kuweza kusajiliwa chini ya Wasafi TV, na ni muda mrefu sana watu wengi wamekuwa wakisubiria kwa hamu waweze kusikia usajili huo wa Fetty pale Wasafi TV. Lakini nafikiri kwa wale wote ambao walikuwa na mawazo hayo, inawezekana ikawa furaha yao imekata kwa sababu final tumeona Fetty siku ya leo tena amerudi kwenye utangazaji, na ni baada ya kusikika pia kwenye show ya XXL ya Clouds FM ambayo alikuwa anaifanya back of the days, na safari hii amekuja kama moja ya waalikwa ambao alitakiwa kuweza kusikika, na hii ni katika msimu wa Tigo Fiesta ambao unaenda kuanza tarehe 29 ya mwezi huu wa 9 2018 ambao inaanzia huko Morogoro, ambapo kupitia cover ambayo ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii ilikuwa inamuonyesha Fetty kama moja ya watu ambao atakuwa live kupitia XXL, ambapo sasa hizi wanatumia hashtag ya vibe kama lote. Kwa hiyo ni moja ya watu ambaye siku ya leo amesikika live tarehe 26 Septemba 2018 na kukata zile stories za baadhi ya watu ambao walikuwa wanafikiria kwamba kuna uwezekano Fetty akasaini pale WCB Wasafi. Na kwa upande wa Wasafi pia mpaka sasa hivi tunafahamu wamesha msajili mtangazaji mmoja ambaye ni Johnny Joe ambaye alikuwa anawakilisha Times FM. Kwa hiyo watu wakafikiria kwamba jina la pili ambalo linaenda kusajiliwa basi itakuwa ni Fetty, lakini nafikiri mawazo yao yamekuwa tofauti kwa sababu amesikika Clouds FM. Kwa hiyo baadhi ya watu kama imewakata steam wale ambao walikuwa wanafikiria anaenda kusign WCB Wasafi. Kwa hiyo kuna comments nyingi sana ambazo zimetokea baada ya watu kumsikia Fetty pia live akiwa XXL ya Clouds FM. Nimeona comment ya Mafaika Padepo amesema welcome again sis, tulikumiss sana, akionyesha kwamba alimiss kumsikiliza Fetty tena. Lakini pia Hamisi Saidi amesema back again dada lao, karibu tunyooshe. Lakini Ima Joseph amesema kiukweli hakuna mtangazaji ambaye nampenda wa kike kama the best Fetty. Nakupenda sana dada yangu, bora urudi, tumemiss uwepo wako, huwa sichoki kusikia sauti yako dada yangu, wewe ni wa kipekee sana. Lakini Stopa wa Turutumbi amesema hapo kubentwa haina namna, ni kubenta tu. Fetty the best anayependwa kaja, hivyo ndo ambavyo ameandika. Lakini Stopa Milo amesema you are special one, we love you. Lakini Tino Magoldi amesema do sis, a long time ago I say tulikumisi sana na tumefurahi kuweza kukuona once again na kukusikiliza. Lakini Mebodi amesema da, lazima watu wajiulize. Lakini anaitwa Erasto Sologo amesema welcome back. Nimekumbuka siku nilipoisikiliza kipindi cha XXL nililia pale ambapo nilisikia kwamba unaondoka na hutofanya tena utangazaji. So ni moja ya vitu ambavyo nikikumbuka vinaniuma sana. Daxi the Baddest amesema woyo Fetty the best, we love you bana, baada ya kuona hiyo cover ya Fetty ambayo ameiposti kwenye kurasa yake ya Instagram ikionyesha kwamba ni moja ya watu ambao atasikika kupitia XXL ya Clouds FM. Lakini pia nimeona comment ya anaitwa Ikwan Lalika amesema Nakupa ofa ya maji ya pipi kali leo. Najua umeelewa kile ambacho nakimaanisha, kwa sababu wanaamini kwamba Fetty ni moja ya watu ambaye ana sauti nzuri sana ya utangazaji, kwa hiyo ndio maana anampa ofa ya pipi kali ili aweze kuweka sauti yake sawa na kuendelea na kazi kama kawis. Lakini Abel Reshat amesema oi, welcome back. Lakini VKM Lato amesema da Fatuma Hassan, Fetilicious, Fetty, DJ Fetty. Na hao ni baadhi ya watu tu ambao wamecomment chini ya posti hiyo ya DJ Fetty ambaye inamuonyesha ni moja ya watu ambaye anarudi tena kwenye game na ni baada ya kusikika live kupitia XXL ya Clouds FM. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo vimetrend, nikasema anyway sio vibaya pia kuweza kukujuza wewe mfuatiliaji wa entertainment industry uweze kujua kitu gani ambacho kwa sasa kina trend all the way kutoka kwenye mitandao ya kijamii. So kama ni moja ya watu ambao walikuwa wanatamani kumsikia Fetty labda Wasafi TV au Wasafi FM, nafikiri itakuwa kama uko disappointed sana kwa sababu amesikika tayari kupitia XXL ya Clouds FM na ameungana pia na DJ Mafuvu ambaye kwa mara ya kwanza pia amesikika akipiga leo kwenye chama la wana kama ambavyo wanaliitaga hivyo. So ni moja story ambayo imetrend, nikasema anyways inabidi nikujuze. So dropisha comment yako popote pale ambapo unafikiri kwamba una deserve kuweza kudondosha comment yako, alafu taruka na comment yako kujua kwa upande wako ni kitu gani ambacho unafikiria baada ya kumsikia Fetty once again akiwa amerejea pia kwenye game la utangazaji. Na kama pia ulikuwa labda una mawazo anaenda Wasafi, pia unaweza kudondosha comment yako na kufikiri kwamba na kutuambia kwamba unafikiri kwamba ni uchaguzi sahihi ambao ameufanya DJ Fetty wa kurudi chama la wana au ni aje, ni vipi? So hiyo ni moja ya vitu ambavyo vimetrend kwa sasa.
Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.